بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وآله وصحبه ومن والاه، أما بعد. فيقول فضيلة الشيخ رحمه الله تعالى: فهذه المذاهب الثلاثة تلتقي مع الماسونية في أغراضها وأهدافها. Haya mapote na makundi matatu, madhhabu haya matatu, Suhyania, Ishtirakia na Ashuyuia alhaditha, yote haya yanakutana pamoja na Freemason katika malengo yake na madhumuni yake. Wa intashakkalat bi ashkalin mukhtalifan, hata kama yatadhihiri kwa sura tofauti za Freemason. Walidhalika raaina shi'ara shuyu'iyya, kwa ajili hiyo sisi tukaona nembo zile za ashuyu'iyya, nembo zao ambazo huashiria uwepo wao na yale ambayo wanayoyaamini katika mambo yao. Min alminjal, minjal ni mundi, shabihan bi shi'ari almasoniyya min almitraqa, yenye kufanana na nembo zile za Freemason katika nyundo na sandan ambayo inatumika katika watu wa kutengeza vyuma, ni kama chungu fulani unaekea kugongea juu yake vitu vingine, wa alati alhadam walbina, na vyombo vinavyotumika katika kubomoa na kujengea, kuvunjia na kujengea. Hizi ndio shiar za almasoniya. Anasema walidhalika raaina du'at alishtirakiyya fi albilad alarabiyya, na kwa ajili hiyo sisi tukaona walinganizi wale wa ukomunisti katika miji ya Kiarabu, maa ikhtilafihim, pamoja na kutofautiana kwao, yuraddiduna nafsa shi'ari almasoniya, wao wakikariri na kurejea nembo zile zile za Kifrimason. Wahutafuhum, wao sauti yao wanainyanyua katika yepi? Alhurriya walwihda walishtirakiyya. Wao sauti zao wanazinyanyua katika alhurriya, freedom, kutaka uhuru watu, kila mmoja asizongwe katika imani anayoitakidi, katika kile alichokuwa nacho, katika fikra ziwe sawa au mbovu. Wanalingania katika jambo hili alhurriya walwihda na umoja, walishtirakia, ishtirakia afwan ni ujamaa, kutaka watu wawe na socialism moja. Wa hiya fil haqiqati aina ma yuraddiduhu almasun, nayo kiuhakika ndo yale yale yenye kusemwa na kukaririwa na watu wa Freemason, alhurriya walikha walmusawa. Wao wanasema uhuru, hurriya, freedom, alikha, brotherness, udugu, walmusawati, na usawa na uhuru. Kwa hiyo wanalingania katika vitu hivi vitatu. Wanasema wanataka equality, wanataka udugu uwe umeenea, wanataka uhuru iwe kila mmoja na uhuru. Alhadafu alawwal lam yakhtalif hatta fil ism, lengo la mwanzo, dhumuni la mwanzo la uhuru, alhurriya, alikutofautiana hata katika jina. Walhadafu athani maanahu indahuma wahid, lengo la pili la al-ikha, udugu, maana yake kwa wao ni moja. Huko kuna al-ikha na kule kuna alwahda walwahda. Kadhalika anasema kadhalika alhadafu athalith, hivyo hivyo dhumuni au lengo la tatu. Anasema walmasun yattafiquna ma'a as-sahyuniyya fi annahuma ya'malani haqiqata al-i'adati bina haikal Suleiman. Na Freemason wanawafikiana pamoja na hawa Zionism kwamba wote wawili wanatenda na kufanya kiuhakika ili kurejesha lile jengo la tangu na kongwe ambalo ni jengo la ibada, wanasema Haikal Suleiman, ambalo Mayahudi wanaamini ipo siku litarejea katika mikono yao, Baitul Maqdis. Kama anna al-af'a ramzan lilmasoniyya, kama vile ambavyo majoka yale ikawa ndiyo ishara na ndembo, symbol wanayoitumia makomunisti, watu wa Freemason wasahiyunia jami'an, na hawa Zionism wote wanatumia hiyo hiyo moja Mayahudi. Waqad tamathala dhanabuha fil Qudus, na ule mkia wake umewakilisha na kubeba nembo yani Qudus, mkia wa wale majoka, ile nyoka ambaye anawekwa katika ile nembo yao anawakilisha na kuashiria kwamba ni Qudus. Wa ra'suha, ule mkia wake na kichwa chake, yaduru, unakuwa unazunguka, liyabtala alalam, ili upate kumeza ulimwengu wote, kana kwamba pamechorwa picha.
Tumathalu dhanabuha fil Qudus, yani mkia unachorwa ukiwepo katika Qudus na kile kichwa chake kikawa kinazunguka ili kuumeza ulimwengu, wayarji, na kinakuwa kinarejea kile kichwa, liyaltaqi bidhanab, ili kukutana na ule mkia tena wa mwanzo, baada an taqdi hadhihi al-af'a ala muqaddarati jami'i al-ummiyina. Nasema baada ya kuwa imemaliza kuwaondosha wote waliokadiriwa katika umma zote, kwa maana wao ndio watakaotawala ulimwengu huu na wakawa wako juu. Waqad qasamat al-masoniyya jum'iyatiha hasba mukhattatatiha wa aghradhiha, na FREEMASON wakazigawa jumuiya zao na nguvu zao kwa mujibu wa ile mipangilio yao na mbinu zao na malengo yao. Baadhi hadhihi aljumuiyat liitharati at-tullab, baadhi ya majumuiya haya kwa ajili ya kuwatibua wanafunzi, kuwachochea katika fikra hizi. Wa baadhuha lilistilai ala afkari suhufiyina, na baadhi yake ili kutawala fikra za wale wenye kuandika katika magazeti na jarida, walkutab walmuallafin, na wenye kuandika vitabu na watunzi. Wa baadhuha liitharati alummal walfallahin, na baadhi yake zimewekwa ili kuwatia zile fikra na kuwatibua wafanyakazi na wakulima. Wa baadhuha mukhtasat bilaskariyin, na baadhi yake kwa wanajeshi. Wa baadhuha liihdath alinqilabat walfitan walqalaqil fi duwal ila ghairi dhalika, na wengine jumuiya nyingine zikiwekwa kwa ajili ya kuleta mapinduzi na fitna na kutokuwa na amani katika miji, watu kuwa na hofu katika dual na mengineyo. Kwa hiyo hizi ni fikra ambazo zipo, lengo zikawa zinaupiga vita Uislamu hasa na dini nyingine zote ambazo hazendi sambamba na yale ambayo wao wanayoyataka. Kwa hiyo Uislamu lazima watafakari na wajue hili jambo, na watu wasione kwamba ni mambo tu ya kikafiri na sera zenye kupangwa, lakini maulama wa Kiislamu wamezungumza mambo haya. Kwa lazima watu waliane katika misingi ya tauhid, katika misingi ya tauhidi, na waijue akida yao ya Kiislamu na waweze kujua lengo la kuumbwa kwao katika hii dunia. As'alullah bimannihi wa karamihi an yahfadhana wa iyyakum.